Zangu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Tumaini Media, karibuni kwa tafakari leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa 4 siku ya Jumatano. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza natoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 aya 24 na sura ya 13 aya ya 5. Injili takatifu inatoka katika Injili ya Yohane sura ya 12 aya 44 hadi 50. Tusikilize Injili. Siku ile Yesu alipaza sauti, yeye aniaminie mimi huniamini mimi, haniamini mimi, bali yeye aliyenipeleka. Naye anitazamaye mimi amtazama yeye aliyenipeleka. Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simhukumu, maana sikuja ili nihukumu ulimwengu, ila niuokoe ulimwengu. Yeye anikataye mimi, asiyekubali maneno yangu, anaye amhukumuye. Neno hilo nililolinena ndilo litakalomhukumu siku ya mwisho. Kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu, bali Baba aliyenipeleka. Yeye mwenyewe ameniagiza nitakayonena na nitakayosema. Nami najua ya kuwa agizo lake ni uzima wa milele. Basi hayo ninenayo mimi, kama Baba alivyoniambia, ndivyo ninenavyo. Neno la Bwana. Karibuni kwa tafakari. Bwana wetu Yesu Kristo anaonyesha namna alivyomtii kwa Baba yake wa mbinguni. Baba amemtuma ili aweze kuleta ujumbe kwetu sisi wanadamu, na yeye anaonyesha utii wake kwa kusema kile tu ambacho Mwenyezi Mungu amemtaka akisema, na anasema wazi kwamba yule atakayemwamini yeye, si kwamba anamwamini yeye tu, ila anamwamini pia yule aliyempeleka, yani Mungu Baba Mwenyezi. Na hivi anatukumbusha pia kwamba yeye atazungumza kile alichotumwa na Baba. Uamuzi unabaki kwetu wa kuchagua nini tukifuate, tufuate maneno yale ambayo yeye anaeleza kama alivyotumwa na Baba au tuache. Na anasema hukumu ya mtu huyo haitakuwa juu yake Kristo, ila itakuwa juu ya yule aliyemtuma, aliyempeleka, yani Mungu Baba Mwenyezi. Ndugu zangu, fundisho ambalo Kristo anatupatia, kwanza anataka tuwe watiifu, watiifu kwa neno la Mungu, lakini pia watiifu yale ambayo Mwenyezi Mungu anatuambia hasa kupitia wachungaji wetu. Kutii maana yake ni kuwa tayari kufanya kile ambacho mwingine anataka kufanya. Kutii maana yake pia ni kuwa tayari kuweka utashi wetu juu ya utashi wa mwingine mwenye mamlaka. Hivi hata sisi tunawajibika kwa namna pekee, kwanza kumtii Mungu, lakini pia kuwatii wale ambao Mwenyezi Mungu amewaweka ili basi waweze kutuongoza kwa niaba yake. Kwa namna pekee tunaalikwa kuwa watii hasa kwa viongozi wetu wa kanisa. Wanazungumza yale ambayo Kristo mwenyewe angeweza kuzungumza yeye mwenyewe, lakini amewatuma wachungaji wake, watumishi wake ili waweze kuzungumza nasi. Kwa hiyo tunapowatii wachungaji hao tunamtii Kristo mwenyewe. Lakini pia ni mwaliko kwetu sisi kuwa watii kwa wote wale wenye mamlaka, na hasa zaidi viongozi wetu. Kama ni watoto, basi tunaalikwa kuwatii na kuwasikiliza wazazi wetu, kwa sababu hao wanatenda, wanazungumza kwa niaba ya Mungu mwenyewe. Hivi tuwe tayari si tu kusikiliza yale ambayo Mwenyezi Mungu anatuambia kupitia watumishi wake, lakini zaidi sana kutii kwetu kuonekane katika kutenda yale ambayo Mwenyezi Mungu anazungumza kupitia watumishi wake. Tafakari hii imeletwa na Padre Florence Ngerangela kutoka Parokia Mtakatifu Andrea Ifakara, Jimbo